Wilaya ya Mbarali ni miongoni mwa wilaya zilizopo mkoani Mbeya. Ina ardhi nzuri yenye ustawishaji mazao mbalimbali ikiwa ni pamoja na mboga mboga. Eflon Tweve ni miongoni mwa wakulima mahiri wa mboga mboga hususan kitunguu katika wilaya hiyo eneo la Ubaruku. Anaeleza sababu za kujikita katika shughuli hii, faida anayoipata na namna ambavyo amekuwa akifanya ili kuendeleza kupata mavuno mengi bora na yenye tija. Sambamba na hayo, baadhi ya wakulima wa kutoka mikoa tofauti hutembelea kupata elimu juu ya kilimo sahihi cha zao hilo la kitunguu kama inavyobainika katika makala hii.
Naitwa Efroni Yusufu Tweve, ni mkazi wa Ubaruku, lakini eneo hili tulilopo ni kijiji kinachoitwa Mwakaganga, kitongoji kinaitwa Mdodela, ndo tunapoendesha shughuli zetu. Ukubwa wa jaruba huwa inategemea kipindi cha masika, jaruba inaweza ikawa kubwa angalau hatua 2 hata kwa 7, lakini kwa kipindi kama hiki cha joto inatakiwa angalau jaruba iwe na hatua 2 kwa 6, ili namna ya kuibalance kuitengeneza ikae vizuri, hasa sana kwa ajili ya maji, kwa sababu ikikaa vibaya na ndo kipato chako kinaanzia kuwa shida hapo. Kwa hiyo ni kwamba kwenye swala la kipato pana tofauti kidogo, kipato cha masika na sahizi. Kipindi cha mwezi wa ukipanda kile cha kuanzia mwezi wa 3, wa 4, wa 5, kipato kinakuwa tofauti kwa sababu ya joto linakuwa sio kali sana kama sahizi, kwa sababu mazingira kwetu haya ni joto sana tofauti na maeneo mengine. Kwa kawaida kwa ekari moja,
Kwanza tuweka vya muda
kwenye swala la mbegu ekari moja ni wastani wa kuanzia angalau, ila sasa hapo inatofautiana kutokana na upandaji wa maeneo maeneo, na kwa sababu unapopanda kuna kitu unakuwa unakitafuta kwamba kama nimebana nataka kitunguu cha aina gani, kama nimerusha nataka kitunguu cha aina gani, inategemeana na soko ulilonalo kwa wakati huo. Kwa hiyo tunafanya kutokana na soko tulilonalo. Sasa mfano sisi hapa upandaji huu tuliopanda ni wa soko la kitunguu cha kati, ndio maana tunabana hivi. Ukitaka kinene basi unaongeza nafasi. Kwa hiyo kwa upandaji huu huwa inakuwa angalau uanzie kuwa na kilo 4 mpaka 5. Hapo ndo angalau unaweza kupanda, ila inategemeana na uotaji wa mbegu ilivyo.
Wa mbegu hiyo.
Na swala la kipato hilo linategemeana na huduma. Pana vitu vingi sana hapo vinavyounganisha kwenye swala la kipato.
Sawa.
Na ningesema kwamba mimi nilikuwa nalima mpunga miaka ya nyuma, ila niliacha toka mwaka 2000 na nafikiri na 8. Nimelima toka 98 mpaka 2008 nikaacha. Baada ya hapo nikaendelea na kitunguu. Na ni zao ambalo mimi nimelipenda binafsi kwamba lina kipato kizuri.
Na huenda ikawa tofauti kabisa na mpunga.
Mbali kabisa, isipokuwa huwezi kuzungumza mbele yao mbele ya wakulima wa mpunga.
Ah, kweli.
Ila lina kipato kwa sababu kwanza naweza kufanya kwa mwaka kuanzia mara 2 mpaka mara 3. Wakati huo mwenye mpunga ana mara hii
Moja. Sawa.
kwamba mwenye mpunga kama amekosea, marekebisho yake ni karibu miaka 3.
Ya.
Lakini mimi ndani ya mwezi mmoja na nusu nakuwa nimeshajua kwamba hapa nimepata ama nimekosa, nianze upi.
Au ya.
Kwa hiyo hicho kimesaidia. Kwa hiyo ni kwamba kwenye swala la kipato, kitunguu kina kipato kikubwa zaidi tofauti kabisa na mpunga. Hasa mfano kitu
Kwa eka moja tunapata kiasi gani?
kwa mbegu hizi hapa,
Za kawaida, sio chotara.
za kawaida hizi hapa, hizi za kawaida inategemeana. Ukitunza vizuri ni wastani wa kuanzia gunia 150 mpaka 180. Hizi za 2 kwa 6 ukitunza vizuri wastani huwa inakuwa kama umekwama kwama basi 2 zitoe gunia moja. Ila kama umeenda vizuri jaruba 3 zitoe gunia 2. Inawezekana. Na saa hizi tunapigania, kuna wenzetu nasikia wanafikisha mpaka gunia 200 kwa eka moja. Hicho ndicho tunachojaribu kupigania sasa. Mimi namwagilia kwa mifereji. Tunaanza labda mfano tunaanza kuotesha mbegu za msimu wa kwanza mwezi wa kwanza kwenye tarehe 20 na Wa pili nakuja kupandikiza mwezi wa tatu. Nikitoka wa tatu navuna mwezi wa sita mwanzoni kabisa. Huo mwezi wa sita, mwezi wa tano mimi nakuwa nimeshaotesha mbegu nyingine ambayo nakuja kuipandikiza mwezi wa saba, ambayo ndio hii sasa. Pale kuna vitu ambavyo vilifanyika. Kwanza nilikuwa nasikia kwamba kuna watu wanatoa gunia 200. Nikasema nataka nijaribu nione wanafikishaje wenzetu hizo gunia 200, kwa sababu palifika mahali fulani, hatua fulani kama ya kukata tamaa kwenye kilimo cha kitunguu kutokana na kipato halafu na bei. Unapata gunia 70 halafu bei unakuja kuuza 30, wewe umetumia milioni 4, unakuja kuona viendi pamoja. Kwa hiyo nikawa nimedhamiria kwamba nataka nijaribu. Sikuwa na eneo kubwa, nilikuwa na eka moja. Tena haikufika vizuri. Maanake kawaida eka moja inatakiwa iwe na jaruba kuanzia 220, 200 mpaka 40. Lakini ile ilikuwa na 198. Cha kwanza nililima mara mbili. Nililima nikapiga haro mara mbili.
Hizo jaruba za ukubwa gani?
Zile zilikuwa hatua 2 kwa 7. Ndani kwa ndani. Nikalima mara mbili na nikapiga haro mara mbili. Nikaweka samadi, niliweka nyingi. Ilikuwa ni zile tipa 5 ndogo, tani 2 na tani 3 nafikiri zile. Ikawa 5. Ninapokuja kupanda, siku wanapopanda nilitupia mbolea DAP mifuko 3 kwa kila eka kwa hilo eneo.
Mitatu hiyo ya
DAP. Baada ya hapo, lakini mbegu nilikuwa na mbegu moja ni hizi za kawaida, ile ilikuwa ya kampuni moja, wale watu wa PV Red Bombay.
Ilikuwa ni Red Kilole au Red Bond?
Baada ya hapo ikaja kwenye swala la kupanda. Kwenye kupanda ukweli tulishona sana, na kwa sababu nilikuwa na mbegu nyingi na nimedhamiria, tukapanda tukashona vizuri. Kwa wakati ule vinapoendelea kuchipua yani ningesema havikuwa na sura nzuri, kwa maana ya kwamba vilionekana kama vimebanana sana. Mpaka watu wakawa wananicheka, sasa hii vitunguu gani? Siku ya kwanza mimi mwenyewe nilienda siku ile, nimeenda baada ya kupanda vimekaa kama wiki 3, nilienda mchana shambani kaangalia, nirudi nyumbani kulala saa 6. Kaambia hatuna kitunguu hapa. Tulikuwa na bibi yetu mmoja akasema tupunguze, kupunguzia ikawa haiwezekani. Akasema basi ndio tuache. Nikakata tamaa shambani nikawa siendi. Lakini wakati huo nilikuja nikapiga mbolea, ninapo mbolea ya pili sasa. Nikapiga mbolea DAP, nilipiga 2, nikapiga urea 1 na SA 1, nikaiacha mifuko minne. Baada ya hapo tumeendelea endelea. Baada ya kupiga hiyo sasa ndo nilikata tamaa ya kwenda shambani, nikaacha, nikaa nimerudi nyumbani. Sasa kule shambani kulikuwa na vijana, nikawa nakaa nakadiria tu kwamba leo hii natakiwa kunywesha, naambia nendeni mkanyweshe. Leo hii inatakiwa dawa, nendeni mkapulizie. Leo inatakiwa mbolea, nendeni mkapige. Hivyo nimekaa kama mwezi na siku bila kwenda. Siku moja nikaenda nikaona kimeanza kuanguka, afu kinaanguka hakijavimba kabisa. Basi ndo hamu ikawa inaniishia kabisa. Nimekaa kaa kama wiki mbili baada ya kuwa kimeanguka, nikarudi siku nyingine kwenda kuangalia, nikaona kuna sehemu fulani kama kina dalili ya kuvimba. Nikasema hivi kitakuwa kitunguu? Karudi tena nyumbani. Nimekaa kama wiki mbili, mwaka ule soko halikuwa vizuri sana. Kuna jirani mmoja akawa ananipigia simu, bwana kuna watu wanataka kitunguu. Nikamwambia mimi sina kitunguu kwa sababu naona kama ananijaribu hivi. Ambia mbona kuna kitunguu kipo? Nikamwambia mimi sina kitunguu, kwa ukali tena. Basi tukamaliza, nimekaa siku nyingine nikasema hata kama mtoto ni mlemavu ni wa kwangu. Nitakuwa niende tu. Ngoja niende. Kufika shambani siku ile nirudi nyumbani nimefurahi. Kila kitunguu kimevimba. Sasa kilichotokea cha ajabu, vilikuwa vinapishana pamoja na kwamba vimeshonana. Kingine kinavimba kinaenda huku, kingine kinaenda huku, kingine kinapanda juu, kingine kinashuka chini. Siku ile nikasema nisipopata gunia 100 hapa, basi kitunguu naacha kulima kwa sasa. Kuja kushona ndo zilitoka hizo gunia 185. Lakini kutoka pale nikawa nimejifunza kitu. Kutoka pale nikajifunza vitu vingi kwamba kumbe, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunatumia kulima na ng'ombe. Kwa hiyo kumbe kwenye swala la kulima sasa hapo ndo tunaanza kwamba vitu gani vinasababisha upate vizuri. Namba moja ni mbegu.
Moja.
Namba mbili shamba lipoje. Lakini Shamba, aina ya shamba lilivyo. Zamani tulikuwa na imani kwamba kitunguu kinataka kwenye mchanga, kumbe sio kweli, kinataka kwenye mfinyanzi. Na hata hapa saizi tutaenda kule kwenye mchanga, tutapita na sehemu yenye mfinyanzi, mtaona kwamba kitunguu kipo vizuri wapi.
Mbegu, shamba.
Mbegu, shamba, aina ya shamba lilivyo, lakini maandalizi ya shamba ikiwa ni pamoja na ulimaji, lakini pia uandaaji wa jaruba. Kwenye swala la jaruba, ningesema kutoka hapo kwenye mbegu, ulimaji, jaruba vinataka umakini. Yani afadhali ukaferi mbolea, lakini sio uferi kwenye swala la uandaaji wa jaruba. Kwa hiyo ni kwamba unaweza kuwa na mbolea nyingi, lakini ukaferi jaruba haitakusaidia. Kwa hiyo ni kwamba nikaa nimejifunza kwamba kumbe uandaaji wa jaruba inatakiwa iwaje, mbolea nipigeje mwanzo mpaka mwisho, upandaji. Nikaa nimejifunza kwamba kumbe swala la kubana sio shida.
Sio shida,
Mtu anakwambia eti usibane bwana nini, hapana, sio shida.
sio shida.
Hicho kitu nimeendeleza saizi mpaka kwenye mahindi. Cha msingi ambacho wengi wakulima tunakwama.
Sawa.
Unaweza ukahudumia vyote vizuri, lakini ukaja kuferi kwenye swala la kuvuna, uvunaji. Kwa nini naweza sema unaweza kaferi? Unaweza ukaona kwamba tulianzia huku kupanda, lakini nimeenda na chagua chagua, tumeng'oa hapa, nimeenda kung'oa kule ambako ndo tuli kama mwishoni mwishoni. Kwa nini singeanzia hapa?
Ya.
Ni kwamba kitunguu kinataka ili upate, yani mnaweza mkatofautiana sana kati ya mtu aliyevuna wiki iliyopita na aliyevuna leo. Pakubwa tena sio kidogo, kwenye swala la kukisubiria kifike mwisho kukomaa. Yani nitakiwa hakikishe majani kwamba sasa, yani hakikishe kimeisha, yani majani yameisha kabisa kiasi kwamba unasema sasa nikianza kung'oa hapa majani yatakuwa yani kitunguu kitakuwa kinakatikia chini, hapo ndo kinakuwa kimefika mwisho.
Chini.
Sio nang'oa majani ndo kimelala tu kina wiki moja si mbili unaanza kung'oa, hapana. Kitunguu kinataka kilale yani majani mpaka yabadilike rangi kabisa, ndo kinakuwa kimefika mwisho. Yani kiseme chenyewe
Kwa hiyo zinavyovunjika hivi maana yake
kama hiki hapa mfano, kama hiki hapa bado kinaendelea kuvimba.
hiki bado
Hiki hapa tukiweka alama hapa, ukija baada ya siku, baada ya wiki moja hakiwezi kuwa hivi. Ingekuwa jirani kinaendelea.
Kinaendelea.
Kinaendelea tena.
Mfano kama hiki hapa, hiki hili kilikuwa bado kabisa, hiki bado kabisa, hiki bado kabisa.
Bado.
Kwa hiyo ni kwamba huko tunakong'oa ni baada ya kuona majani yamechakaa kwamba kitakuwa kinakatika, lakini huku kwingine bado tunaweza tukaendelea kunywesha na kikaendelea kuongezeka. Ni kweli hakuna kazi nyepesi kwa dunia ya leo, hakuna kazi nyepesi. Ndio bado tunaona njia hizi, maanake ni kila dakika ni unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda. Kwa hiyo ni kwamba ni kweli ni kazi ngumu, lakini hakuna kazi nyepesi, ila ni kazi yenye mafanikio mimi nilivyoiona, kwa sababu nilifanya kazi ya mpunga kwa miaka 10, nimefanya kazi ya kitunguu kwa miaka nafikiri 10 na kitu sasa. Nimeona tofauti kati ya kule na huku, lakini nimeona pia na wenzangu wanasogea. Lakini dalili ya kwanza, ukiacha kumsikia mtu akikwambia fulani pale alipata, si ndio? Dalili ya kwanza inatakiwa wewe mwenyewe uone kwamba mimi leo ukiniambia ulipata au ulikosa, mimi nitaangalia, wala siwezi kuyasikiliza maneno yako. Cha kwanza ni kwamba alikuwa hana baisikeli, utaona amenunua baisikeli. Unajua huyu mtu hapa alikuwa ana suruali moja, utaona ameongeza ya pili. Lakini alikuwa analima eka moja, utaona anaongeza eka ya pili. Lakini alikuwa analima yeye peke yake, baadaye utaona kuna mdogo wake, kuna kaka yake pale wanalima. Hiyo inaonyesha kwamba hapa pana mafanikio. Lakini sana nakwambia ninapata, alafu anaendelea kulima eka moja ile, alafu mara anaacha, mara wanaachaga pakula. Kwa hiyo ni kazi nzuri, mimi niseme kwa jumla, isipokuwa inataka bidii. Inataka bidii. Hakuna kazi nyepesi.
Kwa jina naitwa Rosemary Yuda Mtuluva, nimetokea katika kijiji cha Sakalenga, wilaya ya Wanging'ombe. Kilichonileta huku ni kwenye kujifunza kuhusu kilimo cha vitunguu, baada ya kusikia kwa huyu Kulwa kwamba kuna mkulima huku analima hadi ekari 15. Nilichokipata hapa Nadhani ni juhudi ya huyu mkulima ambaye nimemkuta na namna anavyotumia mbolea kiusahihi na madawa ya kupulizia kwa ajili ya wadudu. Kwenye kutumia pembejeo ambazo ametutajia hapa na madawa aliyotutajia hapa, nadhani tutaenda kubadilika. Na kwa sehemu kwenye upandaji, sisi tulikuwa tunarusha sana kitunguu na tulikuwa hatujui hii habari ya kwamba unapopanda kitunguu lazima ujue soko linataka kitunguu cha aina gani. Hicho ndio ambacho tutaenda kukibadilisha sisi.
Kwa jina ninaitwa Josephat Marco Kafyulilo, ninatokea kijiji cha Sakalenga, ipo Wanging'ombe. Nimekuja kumuona mkulima mwenzangu kwa maana ya kutaka kumdodosa ni namna gani anaweza kufanya hii shughuli ya kilimo cha kitunguu. Kwa jinsi maelezo yake alivyotoa, ni kweli nimekuta ni tofauti kabisa na tulivyokuwa tukifikiri sisi. Kwa maana hiyo nitaenda kubadilika kupitia huyu bwana kwa anavyofanya kilimo chake.